Okay. Mahela, unaenda wapi mume wangu jamani? Eh?
Please, Nelo my wife. Nahisi kwamba umeona kwamba mimi sikufai katika maisha haya.
Mume wangu lakini sio hivyo.
Hapana, kwa sababu wewe unajitia kama vile umejitia uziwi. Unajitia kwamba kama hauna ufahamu juu ya mahusiano yetu. Please leave me alone.
Sasa mume wangu leave me alone kivipi? Wakati mimi ninakubembeleza hapo usiondoke. Sasa mume wangu unavuna na mchana wote una mabegi unaenda.
Please.
Unaenda wapi mume wangu?
Nelo my wife. Do you think that I can tolerate what you are doing? 10,000 Tanzanian shillings.
10,000 Tanzania shilling. Hii
Hey. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba hii shilingi 10,000 haikutoshi?
hainitoshi. So tena so unipe 10,000 tu. Nipe hela zaidi ya 10,000. Hiyo mimi 10,000 hainitoshi kwa chochote. Nataka unipe hela ambayo mimi itaweza kunikikia mahitaji yangu.
My dear, what you are doing, just you're provoking me.
Sio niletea habari zako za kujuana.
Ndiyo.
Unaongea na nani? Nakuuliza wewe unaongea na nani?
Kwa hiyo kila mmoja ninayeongea naye lazima umfahamu.
Lazima nimjue. Kwa hiyo niambie unaongea na nani hapa? Nataka kujua uliokuwa unaongea naye ni nani.
Kwani simu yako?
Kwa lazima iwe yangu.
Please stop.
Nataka simu.
Acha basi.
Nipe simu bana. Mungu wangu. Umeumia sana. Yesu wangu. Mungu, nimefanya nini mimi jamani?
Nilo, my wife, stop.
Huko nakwenda ni muhimu sana kwenda shuga yangu, si unajua?
Au ndo mambo ya kidumu.
Wewe naye humu wewe unajiongezaga muda mwingine, afadhali umejiongeza.
Shoga nilikuwa nayasikia tu. Kumbe naye umo. Leo nimekuhakikishia. Hey, uja kumchiti baba wa watu yule jamani.
Wewe umeona
Kaukoseni shoga yangu.
shoga kizuri ukiangalia kwa macho, ukikaa nacho ndani shoga yangu. Yule unamwona mwema wewe kwa sababu haukai naye karibu. Lakini nikikuachia masaa mawili unamrudisha mwenyewe mikono juu.
Hata kama shoga yangu, pengine napo yaani hata kama useme unakaa naye masaa mangapi shoga yangu, lakini pengine unaangalia kwa macho tu shoga yangu. Anavyoonekana sio yeye alivyo. Na unavyomwongelea tofauti.
Wewe tu unasema.
Yaani mstaarabu anaonekana kabisa.
Ana ustaarabu gani yule? Hivi unamjua yule? Ana gubu. Hey. Kwanza sija kumwona muhaya mwenye nguvu kama yule.
Ila ndo mmepatana shoga yangu. Mwanaume kama kweli unavyosema ana gubu na mwanamke akakupata.
Habari ndio hiyo.
Mwanamke
Akimwaga mboga mimi namwaga ugali, ngoma draw shoga yangu.
Nitarudi bwana na wewe bwana, nitarudi.
Ndo ufanye hivyo, mimi nina njaa.
Basi utashiba yani wewe linoe tumbo. Leo linaingia misosi hilo. Nyama, maini, wali, kuku, mbuzi. Unakulaga na mboga za majani eh?
Ndo maneno yako hayo, mimi nishasogea huko.
Basi tuagane agane basi eh? Nani basi kidogo. Wewe narudi.
Nenda banani wewe. Ah, yaani kukaa naye nyie ndo mnasababisha watu wanachepuka.
Nikusikia tena naongea kauli hiyo siku nyingine.
Ah, sijui ukoje yani huyu. Mimi sijui kinachonifanya hata ning'ang'anie hapa kitu gani. Mimi njaa inaniuma eti navumilia tu nakuwa kama mjinga.
Unachungulia nini?
Hapana.
Hii hela nataka ukanunue vocha. Umenielewa vizuri? Nataka ukanunue vocha, utie kwenye simu, ununue vocha ya wiki. Ni shilingi 1,000 tu. Asawa nakupa hii hela usiende kuweka vocha, akafanya mambo yako. Alafu nisubiri simu yako usinipigie, shika.
Sasa sipo kupigania suluhu, muda ukifika sitanipigia.
Nini maana nakupa hela ya vocha? Ni yangu unipigie.
Buku, yani vocha buku.
Vocha 1,000 ndiyo unapata maongezi na SMS unapata. Naomba uende kipenzi changu, tutawasiliana baadaye. Hapa mimi kuna kazi naifanya.
Sasa hapa naondokaje?
Kwani umekujaje? Au na maswali ya majaribu wewe?
Haya poa, acha mimi niende.
Sio hivyo sasa.
Sasa sina naondokaje?
Yaani Ndio bwana, basi wenye nikuchumu. Mwa.
Wewe bwana.
Nini sasa?
Mwanaume gani anaweza akavumilia kile kitu unachokuwa unakifanya ndani ya nyumba? Mwanamke uambiliki. Stop! Mwanamke uambiliki. Mwanamke hauwezi ukatambua kwamba mimi ninaumia vipi katika maisha haya. Eh? Au kukuweka ndani na kukufanya wewe uwe mkwe wangu unaonekana kwamba labda nimefanya kosa, si ndio hivyo?
Hapana mume wangu, sio hivyo. Naomba unipe nafasi ya mwisho. Yaani nafasi ya mwisho tu naomba unipatie. Yaani ili swala linalotokea hapa mume wangu ni swala la kukaa chini kuliongea, sio kupaniki kuchukua mizigo kuondoka. Si hii si sawa.
Listen now. Ni kwa sababu uone kwamba kuna umuhimu, si ndio hivyo? Mimi nikiwa naongea na simu, mimi nikiwa nafanya kila kitu, yaani unaonekana kwamba unizingatii kama mume wako. Therefore I need to leave you alone. Eh? You stay alone. Be free. You may do everything. Do free.
Mume wangu, hebu naomba unisikilize. Sasa kama unaondoka kwa staili hii, utaachana na wangapi mume wangu?
No. Nilitamani wewe uwe mwanamke special katika maisha yangu. Nilikuchagua wewe kwa sababu wewe niliona kwamba unanifaa katika maisha. But you're not considering the way I love you. You're not considering the way I'm caring you.
Sitaji kuona unaondoka katika maisha yangu, bado nakuhitaji.
Yaani wewe kuniumiza, kunifedhehesha, yaani ndo furaha yako tu katika maisha.
Hapana mume wangu, usinifikirie vibaya. Mimi sitaji.
You know, hata kama mtu unapenda inafika hatua kwamba it is too much. Mimi sijachukua chochote, nimechukua nguo zangu tu.
Sawa, uwepo wako kwangu ni furaha tosha, kwa naomba usiniache peke yangu. Please Mahela, usiondoke.
Sasa let me advise you. Katika maisha mwanaume na mwanamke siku zote wanachokuwa nakitafuta wanatafuta maelewano. Sasa inapofikia hatua kwamba misingi ile ya mahusiano yenu mmeshindwa kuifikia, hakuna haja tena sasa ya kuwa na mwenzio katika maisha.
Nakuahidi kitu mume wangu, hakitajirudia tena hichi kitu kilijitokeza leo. Naomba uniamini.
Are you sure that what you are speaking utaweza kutekeleza?
Yeah. Usiondoke bana. Mimi siwezi kukaa mwenyewe hapa. Nisamehe mume wangu, sawa? Mimi siwezi kurudia tena. Najua ndio nilikosea. Nisamehe. Sawa?
It's okay.
Twende.